Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana, pressure linazidi kupanda, pressure linashuka, wananchi wanazihesabu dakika, masaa, muda ili kufikia katika ule mchezo wa maamuzi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya AS FAR Rabat. Ikumbukwe mechi ni ngumu mno, mechi ambayo inatakiwa kila mmoja afunge hesabu zake. Kumbuke kwamba MOROCCO yupo aliyewahi kuwa kocha wa klabu ya soka ya Simba Sports ambaye ni David Rahman Fadlu ambaye alifundisha Simba Sports na kuifikisha fainali ya shirikisho ligi barani Afrika. Sasa moja kwa moja Young Africans wameenda kucheza huko AS FAR, hiyo ni michuano ya fainali sasa, I mean kwamba ni michuano ya makundi kwenda robo fainali. Sasa moja kwa moja hesabu za Young Africans ni kuweza kuhakikisha kwamba wanachukua alama tatu ili wafuzu moja kwa moja kutokea huko huko MOROCCO ili wakija huku wamalize hesabu. Sasa ni mechi ambayo inatakiwa Young Africans wazichange karata zao vizuri, kwa maana ya mechi mbili kila moja, Al Ahly dhidi ya AS FAR Rabat. Baada ya hapo ni Young Africans dhidi ya JS Kabylie. Lakini kabla ya hayo lazima kwanza hesabu zimalizike hapa. Sasa mbinu ambazo Young Africans anapaswa kuzitumia ili kuweza kufuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, moja, ahakikishe kwamba anakamilisha hesabu zake za mwisho kule MOROCCO katika jiji la Rabat kumpasua klabu ya AS FAR Rabat ili wakija huku wamalizane hata sare tu na JS Kabylie. So kufuzu kwa Young Africans kupo kwenye mechi ya hapo kesho, ndipo ambapo pataleta majibu ya pambano hilo. Lakini pia jambo lingine ambalo linatakiwa ni kwamba Young Africans anapaswa kuandaa vizuri kikosi chake, kwa sababu tayari ana faida ya kushinda au ya kushinda ugenini, kwa sababu tayari AS FAR Rabat hawaruhusiwi kuingia na mashabiki zao ndani ya uwanja. So kama ni hivyo basi, Young Africans wanapaswa kupambana zaidi kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa katika normalized pressure, yani pressure lao liwe la kawaida, wasiogope chochote, kwa sababu tayari AS FAR Rabat hawajaruhusiwa kuingia na mashabiki. So ni hali ambayo inakuwa haina ile pressure ya kuwaondosha au pressure ya kuwatoa kimchezo. So David Rahman Fadlu ambaye ni kocha wa klabu ya soka ya Raja Casablanca kutoka kwa MOROCCO, yeye anasema kwamba Young Africans anawafahamu vizuri ambao wamecheza nao sana na anajua bala lao na anajua spirit yao hasa katika mechi za knockout kama hizi. So Young Africans anaamini kwamba wana wachezaji wazuri ambao wanaweza kuamua matokeo na kuzipata alama tatu dhidi ya AS FAR Rabat. So kwake yeye ni proud kuona timu ya nyumbani, timu ambayo alifundisha kwenye ligi yake, leo wanakuja wanakutana kama mwenyeji. Ni swala ambalo ni zuri, linampa motisha na nguvu nyingine ya kuendelea kutenda kazi. So ni jambo kubwa sana kwa David Fadlu Rahman, lakini pia anaamini kwamba Young Africans uwezo wa kumfunga FAR Rabat ni